Habari gani mtazamaji wa TMC TV, jina langu naitwa Priska Kikoti. Karibu katika kipindi cha Temeke Chapchap. Na leo tuko maeneo ya Temeke Stereo ambapo lengo zima la sisi kuja mahali hapa ni kuweza kufuatilia jinsi watu ambavyo wameweka mwitikio katika swala zima la zoezi ya kupata kinga tiba dhidi ya minyoo ya matumbo, matende pamoja na mabusha. Hivyo tutaongea na watu ambao wapo katika eneo hili kwa ajili ya kupata tiba hiyo, waweze kutueleza wamelipokeaje zoezi hili na anaonaje huduma nzima kiujumla. Karibu sana.
Naitwa Jumanne Mishe Yange, mkazi wa hapa Temeke, hapa Temeke Stereo. Nimelipokea kwa uzuri katika zoezi hili la uchukuaji dawa wa magonjwa ya matende na mabusha. Ni dawa mzuri ambazo zinasaidia, hazina madhara yoyote. Kwa hiyo hivyo watu karibuni mje kuchukua dawa, zinasaidia kwa afya yetu. Ushauri wangu ndio hivyo, watu tuje kwa wingi, tuje tuchukue hizi dawa, maana yake zitatusaidia sana.
Naitwa Shabani Manguna, nimetokea ndani ya soko la Stereo. Dawa ni mzuri na nawashauri wenzangu nao waje. Kwa kutokana na hizi dawa sisi tumeanza kula siku nyingi, au sio kwamba hazina ni madhara. Ndio maana zinapotokea hapa na sisi huwa tunakuja tunakula.
Hapa tupo katika kituo kingine cha ugawaji dawa kinga tiba minyoo ya matumbo, matende pamoja na mabusha ambapo tuko Temeke hospitali kama unavyoona hapa nyuma watu wakipata dawa hizo. Kumbuka tu mtazamaji kwamba zoezi hili limeanza leo tarehe 28 na litakamilika tarehe 3 ya mwezi wa 12 mwaka 2017 ambapo litadumu ndani ya siku 6. Hivyo bado watu wanakuja na tunawasihi kwamba watu muendelee kujitokeza ili muweze kupata huduma hii ya kinga tiba ya minyoo ya matumbo, matende pamoja na mabusha.
Nimesikia kwa sababu nilikuwa nimemleta mke wangu kwa ajili ya kliniki na nimesikia taarifa hii, basi nikaona ni jambo la msingi kwa sababu ni sehemu ya maisha na ni vizuri kwa sababu mpango huu ni mzuri kwa ajili ya afya ya Watanzania wenyewe. Kwa hiyo zoezi hili ni limekuwa la baraka na tunaomba watu wajitokeze wale dawa hizi ili kusudi waweze kupata faida inayotokana na kampeni ambayo serikali yetu imeweka kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo nawashukuru kwa ajili ya kuweka jambo hili. Mungu awabariki.
Naitwa Juhudi Nyambuka, ni afisa afya wa Temeke Hospitali. Ya zoezi kwetu linaendelea vizuri na liko sehemu mwafaka, kwa sababu watu wanapokuja kwenye matibabu tunaendelea na uhamasishaji wa kuendelea kupata chanjo hii ambayo inaendelea kutolewa sasa hivi. Na kinachopendeza zaidi, hata wataalamu walioko hapa kuanzia manesi, madaktari na wafanyakazi wote, na wao pia ni mojawapo wanaopata huduma hii, na wao pia wanatibiwa. Kwa hiyo pia inazidi kuleta imani kwa wananchi wanaokuja kwamba kumbe ni dawa zinazostahili na tunapaswa kutumia wote. Unajua imani iliyopo hasa mtu unapompa dawa bure anadhani kwamba mbona wao hawatumii. Kwa pindi unavyotuona kwamba na sisi tukiwepo tunatumia, basi inazidi kuleta imani. Kwa hiyo zoezi linaendelea vizuri na mwitikio ni mkubwa kwa kweli.
Mtazamaji wa TMC TV, baada ya kutoka katika vituo ambavyo vimetengwa maalum kwa ajili ya swala zima la ugawaji dawa ya kinga tiba minyoo ya matumbo, mabusha pamoja na matende, moja kwa moja tumerudi katika ofisi za mratibu wa zoezi zima hilo Bwana Jumanne Kagoda, ambaye yeye sasa atatueleza kwa undani juu ya zoezi hili jinsi linavyofanyika na ukamilikaji wake. Kwa hiyo tuungane moja kwa moja na Bwana Jumanne Kagoda, tumsikie na kumwangalia akituelezea juu ya zoezi hili. Karibu.
Kwa upande wa manispaa ya Temeke kuna kampeni inayoendelea ya utoaji wa dawa za kinga tiba za magonjwa hayo kama nilivyozitaja au kama nilivyoyataja, ambao tutatumia dawa za aina mbili. Kuna dawa za albendazole ambayo itasaidia katika kupunguza au kuzuia ugonjwa wa matende, na pia tuna Mectizan ambayo pia inasaidia katika kuzuia au kinga tiba ya magonjwa ya matende. Sorry, hii albenda ni kwa ajili ya minyoo ya tumbo na hii Mectizan kwa ajili ya magonjwa ya matende. Lakini tunapochanganya kwa ujumla ndio tunazuia magonjwa ya matende na mabucha. Kwa hiyo tunashauri jamii iweze kutumia dawa zote kwa pamoja, na kwa utaratibu zoezi hili linaendeshwa kimkoa, ni zoezi la kitaifa na linaendeshwa kimkoa. Kwa wilaya ya Temeke tuna vituo 179. Kati ya hivyo kuna vituo ambavyo ni vya kudumu kwa maana vitafanya kazi kwa muda wa siku 6, na pia kuna vituo ambavyo vitafanya kazi kwa kuhamahama, kwa maana kuna baadhi ya mashule maalum, kuna baadhi ya vituo vya kulelea watoto yatima, na pia kuna baadhi ya maeneo maarufu kwa mfano, na pia na maofisi ya serikali, kwa mfano ofisi za PCCB, ofisi za mkurugenzi wa manispaa, Pia tutafika ofisi za zimamoto, uhamiaji na maeneo mengine. Lakini mbali na hivyo pia tuna vituo vya mabasi, pia tutatoa dawa kwa wananchi. Pia tuna vituo vya masokoni, kuna vituo vya kudumu na pia kuna timu ambazo ni za kuhamahama. Swala zima la huduma hii ya utoaji wa dawa za kinga tiba kwa wale watumiaji, kwa maana tunaowalenga wananchi, hizi dawa zinatolewa bure bila gharama yoyote kuanzia tarehe ya leo tarehe 28 mwezi wa 11 2017 mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 12 2017, kwamba ni bure bila malipo yoyote.
Mpenzi mtazamaji wa TMC TV, kama jinsi ambavyo umeweza kusikia na kujionea wakazi mbalimbali wakielezea juu ya swala zima la zoezi hili la ugawaji dawa ya kinga tiba dhidi ya minyoo ya matumbo, matende pamoja na mabusha. Kumbuka tu kwamba zoezi hili lilianza rasmi ya wiki iliyopita, ambapo ilikuwa ni siku ya wale ambao watahusika na zoezi hili kupatiwa mafunzo kwa ajili ya ugawaji dawa kwa ajili ya kinga tiba ya minyoo, matunda pamoja na mabusha. Na leo ndio ile siku yenyewe rasmi ambapo basi ugawaji dawa huo rasmi umeanza leo na watu wameweza kupatiwa dawa kama walivyoweza kuona katika vituo tofauti tofauti ambavyo tumeweza kupita, tukianzia pale katika kituo cha Stereo pale sokoni, umeweza kujionea jinsi watu walivyojitokeza na tumeongea na watu, umeweza kuona. Lakini pia hata hapa Temeke hospitali watu wameweza kujitokeza, na kizuri zaidi hata madokta wenyewe pamoja na manesi wanashiriki katika swala zima la kumeza dawa hizi. Na hiyo yote ni kuondoa hofu wananchi wale ambao wanadhana potofu juu ya dawa hizi kwamba pengine labda dawa hizi zina matatizo 1 2 3, lakini kwa kupitia hiyo inaonyesha dhahiri kwamba dawa hizi ni salama na hazina matatizo yote. Mimi tu mtazamaji nikusihi kwamba wote mjitokeze ili muweze kupata dawa hizi ambazo zitatusaidia kujikinga na maradhi hao ya ukoma, matende, mabusha pamoja na minyoo ya matumbo. Kumbuka tu ulikuwa nami mtangazaji wako Priska Kikoti, mpaka wakati mwingine, kwaherini.